Ndio ukicheza na Yanga kama kausha damu, utulii, wanakufuata kila kona, kila kona, kila kona wanakufuata, kwa maana kwamba ndicho ambacho wanakifanya Yanga Africans. Lakini sio kwa bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya. Yanga sasa hivi wakiwa wanashambulia wanacheza kama disco light. Hawaeleweki.
Unamaanisha nini hapo kocha?
Disco light, unajua taya disco, hujui mwanga gani ambaye cha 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 cha, sio Pacome, sio Mzize, sio Aziz, sio Maxi, ni kucheza kama disco light.
Zile taa ambazo zinachanganya. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu timu yao inavyocheza. Na sote tunaona. Angalia idadi ya mabao wanayofunga. Angalia timu yao inavyocheza. Flow yao ya game ilivyo. Ndivyo ambavyo Young Africans walivyo. Lakini ni kwa sababu ya mseto ambao timu yao imeujenga na vile ambavyo. Kwa sasa hivi ukiniuliza naona nini Young Africans kwenye ligi? Yaani wao kushinda ubingwa wa ligi ni ugali wa muhogo na mlenda. Wanapishana njia. Kwa sababu hawana namna ambavyo unaweza kusema wao wana timu gani itakayofunga. Kwa sababu wana Fountain Gate ndio mechi zao. Wana timu za tabaka za kati kabisa dhidi yao. Labda ni mechi ya dabi ambayo tunasubiri washindane na Simba kuamua mechi. Lakini flow ya Young Africans, timu inavyocheza, nguvu yao kwenye mechi tulikuwa tunasubiri Yanga itakuwa ngumu ni Azam. Azam hao wamesaluti. Sasa unategemea timu gani itakwenda kucheza nao?
Wamenyosha mikono.
Na mechi nyingi ziko Dar es Salaam. Kwa hivyo sioni mahala ambako Young Africans wanaweza kuwa tofauti zaidi ya kuona wanacheza kama kausha damu. Yaani ukicheza na Yanga umekopa kausha damu.
Sawa, kocha anamzungumza sana Pacome aliumia siku ya jana, lakini pia wana mechi ambazo zinasubiri pia za kuhitimisha kwa maana msimu huu. Lakini ukitazama kwenye ile mechi dakika 90 baada ya kuumia Pacome, kama hakupata tena goli, unadhani kukosekana kwa Pacome itakuwa shughuli pia kwa Young African? Aucho pia yupo nje
Yanga ilivyoundwa, Pacome ni mchezaji bora sana, mchezaji mzuri sana. Lakini Yanga ilivyoundwa ni kama fundi landa. Kabati likiwa linaonekana zamani, wewe mpeto anapiga msasa.
na kwa jipya.
Yanga asipokuwepo Pacome bado itaendelea kuwa hatari. Yanga ni kama fundi landa. Hata umkose Pacome, ukipeleka kabati bovu wewe nani limechakaa, mpe fundi landa, analipiga msasa.
Kwa no Pacome no problem.
Likipigwa vanish, no Pacome hawajawahi kuwa na shida. Ila uwepo wa Pacome unaonyesha ubora wa timu yao. Kwa hiyo Yanga bila Pacome ni fundi landa. Msasa tu. Anabadilisha muonekano wa kabati. Msasa anabadilisha muonekano wa stuli. Msasa anabadilisha muonekano wa kochi. Msasa anabadilisha muonekano mpaka wa paa. Kwa maana ya timu yao, kwa maana jinsi walivyoijenga. Pacome ni mzuri sana, ana uwezo mkubwa, ana mchango mkubwa, magoli takriban 19, goli za kufunga 9, assist 8. Sio mchezaji wa daraja la kawaida. Lakini angalia Young Africans anapokuwa hayupo Pacome, si timu ambayo inakupa kugaranti kupoteza mechi, isipokuwa unaukosa ubora wa Pacome kwenye timu. Maana yake kwa Pacome ukimkosa Young Africans unakosa team performance, individual performance. Lakini huwezi kukosa team performance. Ubora wa timu utabaki, ubora wa mtu binafsi utaondoka. Kitu ambacho bado timu hii inaweza kupata matokeo. Hayo ndio ambayo nayaona kwa Yanga. Yanga bila Pacome ni fundi landa.
Kwa no problem kabisa.
Anapiga msasa tu, kabati zinang'aa hata kama la zamani. Japo wewe utashindwa kugundua ile la zamani au jipya. Kwa maana kwamba hawezi kuwa na shida kubwa, ila wanakosa ubora wa Pacome. Ndicho ambacho nakiona kwenye kikosi chao.
Sa Azam wanamisi nini? Azam kitazama Azam misimu kadhaa ambayo ipo hawana shida yoyote. Kwa nini performance yao ukitazama kwenye mechi kadhaa ambazo wamekuwa nazo? Wanamisi nini Azam FC?
Azam Store.
Hata kwenye michuano ya kimataifa pia.
Azam Store ya mikate wamepeleka panya. Wanaiteketeza.
Unasemaje kocha?
Kwenye store ya mikate wamepeleka panya, inateketezwa. Ndicho anachokifanya Azam FC. Azam ni timu yenye wachezaji wazuri sana, lakini hawajawa kama timu. Na mara nyingi nimekuwa nikwambia Azam wana wachezaji wazuri, lakini wameshindwa kupata timu nzuri. Sasa hawa ni watu ambao store ya mikate wamepeleka panya. Huwezi kupata mkate hata mmoja. Italiwa yote. Mtapata hasara. Ndio tunachokiona Azam. Azam ni timu kama watu wanatafuta riziki. Hawatafuti ushindani wa kushinda. Hawana pressure wale. Na pressure ya kwanza ya Azam ni the cloud intensity. Unajua kwenye mpira wa miguu moja kitu ambacho kinaweza kikampa mchezaji kupambana ni ukubwa wa timu na uzito wa jezi. Azam hakuna uzito wa jezi. Lakini tunazo timu tunazozifahamu. Hata kama hakuna uzito wa jezi, lakini bado timu hizo zinaweza kupata mafanikio makubwa. Azam huwezi kupata hiyo mafanikio. Hilo ni changamoto kubwa. Lakini nini ambacho mimi kinanipa wasiwasi na kinanipa niyatazame mambo tofauti ni vile Azam imeshindwa kujipambanua tofauti. Inajipambanuaje? Ni form ya timu yao ikiwa inacheza. Inajipambanuaje? Ushindani ambao unaweza kuongeza dhidi ya timu shindani zingine. Sasa hiki kinatokea kwa namna gani? Kinashindwa kutokea hiki kitu kwa sababu ya mambo mawili. Azam tunazungumza mechi na Yanga. Azam wamekuja kufungwa na Tabora na Singida juzi. Kabla ya Singida walifungwa na Tabora. Kabla ya Tabora, yani hawakupi garantia mechi ambazo wanatakiwa washinde wawe bora. Wanafungwa mpaka mechi za kawaida. Sasa unacheza dhidi ya timu kama Young Africans unapata matokeo kama unategemea nini kupata kwa Azam? Hicho ndio kitu ambacho nimekiona kwa Azam, nalo ni tatizo lingine. Kwa hawa ni kama mtu ambaye anapeleka mikate kwenye chumba chenye panya, italiwa tu.
Italiwa.
Italiwa tu. Hawana hiyo quality ya kupambana ya Azam FC.
Diarra, tumzungumzie Diarra. Amekuwa na performance kwenye misimu kadhaa, lakini msimu huu ameonekana mechi nyingi sana anaachia, kwa maana anafungwa, hapati clean sheet kama tulivyomzoea msimu ambao ulipita ambao alikuwa anagongana ile matampa Coastal Union. Ni kweli ubora wake umeshuka?
Mchezaji mpira ni binadamu, anafanya makosa ambayo pia anaweza akayasahihisha. Djigui hajawa na msimu mzuri sana kwa maana kumekuwa na makosa mengi, lakini yanayotokana na aina ya safu yake ya ushambuliaji, jinsi ya ulinzi, kwa namna ambavyo timu inajilinda, pia imekuwa ikifanya makosa na kusababisha mlinda mlango afanye makosa.
Kwa maana Baka pale.
Msimu ambao Djigui alikuwa bora sana ni msimu ambao Yanga walikuwa hawana makosa kwenye safu ya ulinzi kwa kiwango kikubwa. Lakini safari hii yako makosa Yanga Africa kwa kiwango kikubwa katika safu ya ulinzi ambao pia yanamfanya mlinda mlango aingie kwenye makosa. Kwa hiyo kiwango cha Djigui kinaathirika na umbo la kujilinda la timu ya Yanga, na yeye anaonekana ni golikipa dhaifu kwenye baadhi ya matukio muhimu, kitu ambacho pia ubora ni kitu cha kupanda na kushuka. Kwa makosa ya Yanga Africans ndio ambayo yanatupa udhaifu ambao tunaona kwa Djigui Diarra kwa sasa.
Kwa pointi hiyo, kwa maana kipindi cha usajili pia kuna haja ya kuangalia kwenye sehemu ya ulinzi kule sehemu ambapo yuko Job, yuko Baka pia.
Yanga Africans wanatakiwa waboreshe kwenye safu ya ulinzi.
Basi.
Safu ya ulinzi lazima upate. Kwanza wanatakiwa upate golikipa mbadala ambaye anaweza kuwa challenge kwa Djigui Diarra. Djigui, walinda mlango wanaofuatia Yanga Africans, hakuna ambaye Djigui Diarra akilala anamfikiria nani anamsumbua. Yaani Djigui kama mtu ambaye anaenda ukweni, anajua nishalipa mahali naenda kupewa mke. Djigui ana shida kwa sababu Yanga Djigui ni kama mtu aliyelipa mahali, anajua anatakiwa nipate mke. Washakubali posa, sasa napata mke. Hana mtu anayemsumbua kwenye lango. Hamfikiri Msheri wala hamfikiri bwana mdogo mwingine nani. Nani yule? Yule bwana mdogo mwingine nani? Komen Abubakar. Hawafikiri kwa sababu sio watu wanaompa challenge. Kwa hivyo Young Africans eneo la mlinda mlango waliangalie. Lakini pia Young Africans eneo la kiungo mkabaji asilia waliangalie. Young Africans waangalie eneo la kiungo mchezeshaji mwingine ambaye awe ni mbadala wa Mudathir Yahya Abbas, waliangalie kwa sababu lile eneo wakati mwingine Mudathir mechi inapokuwa na tempo kali ya juu anaanza kupoteza mipira kwa wepesi, waliangalie. Lakini safu ya ushambuliaji pia wana haja ya kuiangalia ili kuboresha timu yao kwenye hayo maeneo muhimu. Sasa wao ndio timu wanatakuwa wanafanya tathmini pamoja na ushambuliaji kupata mtu mwingine sahihi, angalau kuwa na squad ambayo ina ushindani mzuri. Na haya yanayotajwa kama kutakuwa na mabadiliko, maana wanaja kupata advanced playmaker mwingine kama Azizi ataondoka.
Yes. Sawa, kwa namna ambavyo kocha Hamdi ambaye baada ya kupewa kikosi mechi ambazo amecheza kama kocha, una mtazamaji umemwonaje? Viatu vimemfaa vizuri, vinamfiti vizuri kikosi kikubwa cha Young Africa ambacho kimekuwa na mafanikio mengi.
Bila shaka ni kocha ambaye anaendelea kupata matokeo na timu. Makocha wanatofautiana falsafa za ufundishaji na dhana wanaotaka mpira ucheze, kwa maana game model. Nikimwangalia ni kocha ambaye anathibitisha anayo mabadiliko kwenye kikosi. Maana yake ukimfanyia coach wanasema namna bora ya kuweza kutathmini ubora wa coach ni kuangalia wanasema post match analysis. Unaelewa? Post match analysis, namna gani baada ya mechi zake akicheza anafanyaje timu kubadilika. Kocha wa Young Africans anabadilika. Sasa ni eneo pekee la kuona kwamba bado ni kocha mzuri, anaweza kuisaidia timu na tunaona anaisaidia timu. Sina shaka naye kwenye hilo, na nadhani tu ni imani ya wao Young Africans wanataka. Unajua kuna wakati watu sio wanamfukuza kocha afundishi timu vizuri. Pengine dhana tu ya watu kuelewa wanataka nini kwenye timu. Kuna kocha mwingine anafukuzwa kwa sababu timu haichezi vizuri. Sio kwamba haishindi vizuri.
Wanasema
Anavyofundisha timu si hatupendi hivi bwana. Tunapenda vile. Lakini wakati mwingine makocha wanafukuzwa na wachezaji kwa kuwashawishi viongozi. Iko hivyo. Makocha wanafukuzwa na wachezaji kuwashawishi viongozi.
Yaani kuna wachezaji wanashawishi
Mchezaji akiwa hapewi nafasi anawafuata viongozi. Sasa viongozi ndio wanasajili wachezaji siku hizi. Bwana vipi, mbona kocha tumuelewi? Watu sasa kumtoa kocha. Kwa hiyo kocha kufukuzwa wakati mwingine sio kwa sababu tu timu haishindi. Wakati mwingine anaweza kuta anachokifanya management haipendi au mahusiano.
mahusiano.
Wakati mwingine ndio mkataba. Wakati mwingine ndio hivyo watu wanaamua tu kumtoa kocha, wana mipango mingine. Iko hivyo, iko hivyo.
Saa hilo wakati Chama anasajiliwa pale Young African kulikuwa kuna vitu vingi, kwa maana expectation kubwa sana kwamba ataanza kwenye kikosi cha kwanza na watu walitegemea vitu vingi sana. Makocha kadhaa amepita, takriban watatu, hapewi inawezekana ile nafasi, ni kwamba kiwango chake kina drop au haendani na falsafa za makocha karibia wote ambao wanakuwepo.
Chama Young Africans walileta wembe kwenye kisu.
Kumaanisha nini?
Wembe kwenye kisu vinaweza vikafanya kazi moja, vinatofautiana ubora na mahitaji. Yanga Chama kakutana na wachezaji wenye ubora kwenye nafasi yake. Sababu eneo analocheza Chama si anacheza Pacome.
Yes.
Eneo analocheza Chama si anacheza Azizi.
Yes, anacheza Azizi na Pacome.
Na Pacome. Sasa akicheza Azizi una wasiwasi na Chama. Akicheza Pacome una wasiwasi na Chama. Na msimu uliopita ambao Chama anatolewa Simba, Pacome ndio alikuwa yuko kwenye form na Azizi yuko kwenye form, kama mfungaji bora, kama MVP wa ligi.
Yes.
Sasa mchezaji anaenda kucheza na MVP wa ligi, unahoji akiwa hapati nafasi. Mbona sisi tunakuwa wanafiki sisi wa Tanzania?
Chama Yanga Africans sio kashuka kiwango, eneo analocheza lina ushindani. Kwa Chama Yanga Africans sio kashuka kiwango, eneo analocheza lina ushindani.
Sio ameshuka kiwango.
Na ndio maana akicheza watu watabaki, yani Chama Yanga anamchukua mchezaji, sio anamchukua Yanga, Chama achukuliwi mchezaji mdogo. Eneo analocheza Chama kuna wachezaji wakubwa. Chama sio mchezaji mdogo Yanga Africans. Eneo analocheza Chama kuna wachezaji wakubwa washindani kama yeye. Tukuulize sasa, akae nje Pacome acheze Chama? Akae nje Azizi acheze Chama? Ndio tuwaulize sasa wanaong'ang'ania Chama Yanga sijui apewe heshima yake.
Achezi.
Basi wamtoe Azizi, wamtoe Mzize, wamtoe Pacome acheze Chama. Chama Yanga anapambania namba. Simba alikuwa na uhakika wa namba.
Kwa nini Simba na kwa
Kulikuwa hakuna ushindani kwenye nafasi anayocheza.
na ndio maana alikuwa top.
Alikuwa top. Hivi wewe unafikiri Mpanzu ungempeleka Yanga aenda kucheza? Sasa akapambania namba.
Ataka benchi.
Akapambania namba kwa sababu eneo analocheza ndo Mzize yupo, Max yupo. Hivi ukimchukua Mzize Yanga Simba anakosa kucheza muda wote. Lakini Mzize sasa hivi inabidi wamfikirie. Ukianza na Chama, Pacome, Azizi, Mzize atakaa nje. Sasa mchukue Pacome naye nani Mzize mpeleke pale Simba. Mpanzu pale Simba. Naye si atasubiri. Kwa maana quality iliyopo ndio inafanya mchezaji apate wakati mgumu.